Kadhalika kuna maneno ya Sheikh Al-Albani anasema ni katika dhulma kusema kwamba Ibn Hajar na Nawawi ni katika watu wa bid'a, ni dhulma kubwa sana. Lakini kuna maneno ya Al-Allama Al-Fawzani pia. Sasa kuhusu Al-Allama As-Suyuti, hasa hasa ya Suyuti au Al-Asyuti Abdurrahman ibn Abi Bakr Al-Asyuti au As-Suyuti, kama alivyoeleza al-Imam Shawkani katika tarjama yake katika Al-Badr at-Tali juzu ya kwanza kurasa 328, akasema al-Imam al-Kabir sahibu tasanif, ni mwanachuoni mkubwa huyu, ni imamu mkubwa, sahibu tasanif, tena mtu mwenye kuandika, ameandika vitabu vingi sana. Kisha akataja baadhi ya maneno ya al-Imam as-Sakhawi. Qala fa inna as-Sakhawi fi dhawi al-lami wa huwa min aqrani tarajjamahu tarjamatan mudhlimah ghalibuha thalbun fadhi wa sabbun shani. Al-Imam as-Sakhawi amemfanyia tarjama kwenye kitabu chake, amemfanyia tarjama kwenye kitabu chake Adhawu Lami, na yeye ni katika makarina wake, waliishi zama moja, lakini amemfanyia tarjama al-Imam Suyuti tarjama ambayo inagiza ndani yake, na amemsema kwa maneno ya dhulma na matusi mabaya, tena akampunguzia heshima yake, wa intiqas wa ghamt limanaqibihi tasrihan wa talwihan, wala jarama fadhalika dabuhu fi jamii alfudala, wala hakuna lawama kwake, yani hilo sio jambo la ajabu kwake Sakhawi, kwa sababu hiyo ndiyo njia yake kwa wengi katika maulama. Kwenye kitabu chake hicho anapofanyia tarjama baadhi ya maulama, anawasema maneno yanafanya ziada na ghuluu kwenye kuwasema maulama, na kwa sababu waliishi zama moja, walikuwa wakishindana katika baadhi ya fani, na kuna msingi pia ambao msingi huu wakati mwingine watumika kwenye mahala ambapo ni sahihi kwamba kalamu al-aqran yutwa wala yurwa, maneno ya walioishi zama moja makarina kwenye talab na kwenye dawa, wakati mwingine wanasemana maneno ya ziada. Kwa hiyo hawa maneno yao wakati mwingine inabidi yasipokelewe. Kwa hiyo kuna wakati As-Sakhawi anamzungumza Suyuti kadha, pamoja na kuwa mwanzo alikuwa akimsema vizuri wakati alikuwa akisoma kwenye mikono yake Suyuti. Kwa mfano kwenye kitabu cha At-Tibar Al-Masbuk amemzungumza vizuri sana Suyuti, lakini baadaye baada ya kuanza Suyuti anajitegemea kwenye fani mbalimbali, As-Sakhawi akaja akamzungumza maneno kwa maneno, akamzungumza Suyuti kwa maneno makali sana, hasa hasa anamzungumza kwenye masala ya fani na madai kwamba anadai yeye ni mujtahidi, yani Suyuti akawa anazungumza kwa ukali sana kwamba anadai kadhaa, yeye hana kitu na mfano wake hivi. Na Suyuti kadhalika naye anaandika dhidi ya As-Sakhawi akimsema vibaya As-Sakhawi. Hawa ni makarina, walikuwa wakishindana kwenye fani wakasemana, ambao maneno yao kunahitaji umakini sana kuyachunguza maneno yao.